Anakula, anashiba, analala, anadeka, anaogeshwa, anatekenywa, anapumzika.
I think bosi wako Diamond Platnumz aliona kwenye mitandao ya kijamii.
Yeye mwenyewe ameona. I've never even told him. My boss, hi boss, boss.
Kweli?
No, I never told him because I need a proper, nitaka nimwambie mwenyewe proper with respect. Eh? Nataka nimwambie kwa heshima kubwa yeye mwenyewe proper kwamba nimeolewa bosi wangu, tunafanyaje sasa mchango.
Kaka, mbona unacheka kwanza?
Yeye mwenyewe alikuwa anajua ile surprise, akasema ah, bosi wako nini? Kwa nikamwambia nitaongea naye proper proper. He is a good person. My boss is the best boss on earth. I mean, he take care from the moment nimeingia Wasafi till this minute. Yani there's a lot of love there. There's a lot of blessings there. Na huyu ni shemeji yake. Unajua kwanza Ricardo ndo anasimamia UMC. Ricardo Momo ambaye ni kaka yake Diamond. Ananiambia, "Diva, I'm very happy for you and Abdul." Nikamwambia yeah, tumekusuggest wewe uwe MC wa show ya shughuli. Akasema sawa. Sasa tukiconfirm tarehe, umesema tarehe 25 Machi, eh?
Siku ya tarehe uliozaliwa wewe.
Mimi nimezaliwa tarehe 25 mwezi wa 5. So itakuwa ni I think babe tarehe 25 March. Only a month kuandaa everything. Ricardo ndo ata host the whole event. So I need a proper time kuongea na Diamond on this kwa sababu it's not yeye kaona ndio kwenye mitandao kama wengine walivyoona kwenye mitandao ndugu kabisa wa damu, lakini I need a proper time ya kuongea naye. Siwezi tu nikakurupuka hivi. Unajua mimi ninavyompenda. Nampenda, namheshimu, anajali, boss, best boss kabisa. So I need a proper proper time ya kumwambia sasa. Cause Nelly pia ni boss wangu. Kaniambia kwa tutakaa chini hii shughuli tunaifanyaje kama Wasafi kwa ukubwa. Kwa that moment ndio pia nitaongea na Diamond.
Ndugu yangu,
So labda nimwambie I'm sorry it was a surprise, lakini ni surprise for everybody because we really wanted it to go that way.
Okay. Ndugu yangu, Diva ni mwanamke ambaye pia pengine labda watu wanamuona kwenye mitandao ya kijamii anaonekana very complicated. Kwa muda mchache ambao pia umekaa naye hapa, unaweza kumuelezea ni mwanamke wa namna gani? Na by the way, tunafahamu Diva tayari kaishaingia kwenye ndoa. Kuna vitu ambavyo pia pengine labda mume kama mume unahitaji pia aviache kwenye mitandao ya kijamii. By the way, wakati mwingine ana show off zile na nini na nini. Tuambie kupitia kamera ya Carrymastory TV.
Diva ni mwanamke wa Kitanzania mwenye tabia za Kitanzania akiwa nyumbani. Tabia za Kitanzania ni zipi? Mwanamke msikivu, hana jeuri, hana kiburi na ni mwelewa. Hayo ndo maisha yake halisi akiwa nyumbani. Na mimi kama kuna kitu natamani akiache kwenye maisha yake, basi hakuna kitu nachotamani akiache kama maisha yaliyopita mwanzo, kwa maana ya stress na mawazo. Kwa sasa hivi nataka moyo wake uwe na raha na amani, aache mawazo na stress zote zilizowahi kupita. Sawa? Baraka ya ndoa huwa inafuta kila kitu kilichopita nyuma, all the negativity. So far ni mke wa mtu, natamani na namwombea kila time yale ma stress yaliyopita, visirani, maneno, kila kitu cha nyuma ambacho ni negative, muda wake umekwisha. Kwa sasa aendelee kufurahi na kuendelea kupokea michokono ya masikio na kula raha. Yes.
Bwana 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 bwana.
Ndo mambo wewe, maneno.
Jamani. Mbona una maneno makali?
Maneno makali ya mahaba, mtoto wa Kitanga huyu na Kimombasa huko Arabu Arabu baby.
No, ambayo unastahili, yani unastahili.
Ndio maneno hayo yatoa. Ha! Hey.
Diva, sikia, sorry, Diva.
Cheki. Jamani shehe. Haya.
Diva, comment ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu ana la kwake. Watu wanasema oh, Diva anatuzuga. Hiyo ndoa haipo. Huu mtakuwa mchongo. Hii ndoa ya mchongo. Kiki na nini?
Kwa nini unafikiria hivyo?
Wewe unaona ndo ya mchongo?
Mimi sielewi.
Mimi si mwenyewe
Ngoja Fatma. Fatma. Njoo Fatma.
Kwa nini sio unafikiria hivyo jamani?
tunaitwa Fatma eh? Mimi mwenyewe nashangaa.
Ya, ngoja kwanza. Fatma. Ingia kwenye ile drawer pale ya dressing table kwa chumbani, letee cheti cha ndoa changu na cha Abdul.
Umeona sasa. Uthibitisho.
Tulipost, Wasafi TV posted it. But kwa sababu nyinyi mnafuatiliwa sana. Yaani mume wangu hataki hata nionekane miguu jamani. He.
Jamani.
Uone anaficha mguu kuliko nimekaa.
Wakati tunasubiria vyeti.
Yuko very strict na mavazi.
By the way, tunafahamu ndugu yangu umeshika dini kidogo.
Mavazi yangu yanakukera sana baby, eh?
Kwenye swala la mavazi kidogo, Diva vipi? Atazingatia?
Diva atabaki kuwa Diva, alafu kuna Raihana ambaye atakuwa Raihana kama mke wa Sheikh.
Thank you.
Wenye akili tu ndo watakaonielewa. Sawa?
Ukiolewa Kiislamu unabadilishwa jina la kati lile. Ngoja nikuonyeshe. I want you to see. Hiki cheti. Abdrazak Salum. Umeona?
Hebu onyeshe kwanza huko kwenye kamera.
No, we unaona hapo, sio lazima tuzungumze kwa sababu tayari kipo kishasambaa sana. Huu muhuri, so muhuri. This belongs to my husband and this one belongs to me. Diva Raihana Giselle. Hii hapa.
Okay.
You think kuna fakeness? This is legal certificate. Hii hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, the United Republic of Tanzania, shahada ya ndoa, certificate of marriage. Kwa hiyo unaweza kwenda BAKWATA na vitu.
Ambayo hata ukienda kule hii kumbukumbu unakutana nayo.
Fatma,
Yaani wanazo hizo kumbukumbu kule.
njoo.
Okay. Sasa Diva, hivi kwa nini unahisi labda watu wanahisi kama hii ndoa ya mchongo?
Wewe umeona vyeti, tell them.
I don't know.
Mimi nashangaa
Mimi nimewahi kumposti mwanaume lini mara mwisho unakumbuka? It's been a long, long time.
ni muda mrefu ya nakumbuka muda mrefu sana.
Yes. So why would people end up thinking like, yeah.
Okay. Sawa. Diva, na imani hii ni
Sema nataka the best wedding ever. Babe told me like nitakupatia what you really wanted. Yani hicho hicho baby, baby, baby. Hey.
utampatia nini?
Ameniambia nitakupatia the best wedding celebration ever. Yani in Kiswahili nini?
Sherehe, ceremony, nikah ya Kiislamu na ya kujumuisha washikaji, marafiki, ndugu na nini, kukaa pamoja, tukala pamoja na nini, you understand eh?
Mashabiki kubwa yani ile.
Ndio tunayoitengeneza sasa, ambayo target zetu ndani ya mwezi mmoja iwe imefanyika tayari. Yeah.
Sawa.
Na tayari we have kamati ya maandalizi za Maradi Mketema akiwemo na watu wengine wengi, lakini pia the dress, I want the Kim Kardashian dress zile.
Hapo sasa ndo kwenye shughuli chief.
No.
Kwenye gauni.
Kweli baby, I want the Kim Kardashian dress.
Maana yake tunachagua mpaka tunachagua tena. Maana sasa yani nachagua gauni na Diva.
I want the best dress ever.
Kuna gauni lake fulani hivi ambalo natafutwa mpaka sasa hivi hatujalipata.
Gharama.
Sio, no, sio gharama, yani there's a way anataka lionekane, yani limpendeze. Kwa hiyo ndo picha hii, picha hii, picha hii, naona sasa gauni la Cinderella.
Like a Cinderella wedding, like a Cinderella wedding. Yeah. Yeah, that's what I want.
Ha?
Kwa nini
Mnaligugu au inakuwa?
we went on the Pinterest, we just went through all the dresses and then I was like, babe, this is what I want, this is what I want. Yeah, nataka green. Mimi I'm like, I'll go with white nini, lakini nataka yani
Mimi natamani liwe la kijani kwa sababu ya misingi yetu ya dini.
ndio.
Waislamu unajua hata ukisema utazame ndoa nyingi za Kiislamu utaona kuna green sana.
Mbona gauni ya Dida lilikuwa jeupe baby na Muislamu?
Ushaelewa? Yeye anataka liwe jeupe.
No, mbona Dida lake lilikuwa jeupe na mimi nataka jeupe. Yeah, I want the best wedding kwenye dress.
Sema Diva na deka.
We, mimi he,
Hiyo kweli.
Unaona eh?
Hiyo kweli.
mimi nadeka hadi kwa babangu namdekeaga kawaida.
Hiyo that's very true.
Napenda kudeka hata ofisini. Yaani mimi napenda kudeka. Hadi marafiki zangu nawadekea dekea, sijui kwa nini.
Sema shughuli unayo she.
Mamangu mdogo nikimpigia simu hapa najiliza najiliza, anakimbia huko rrr, nini? Ah, wakati nikuone. Yaani hivyo, yaani kupenda kudeka deka. We, sema mume wangu ananidekeza.
Shughuli ninayo asubuhi tu, muda wa kuamshwa. Hapo ndo kunapo shughuli.
Alikuwa na sweat leo. I was like, baby, kwani una sweat jamani?
Mtu anapanda kwenye mgongo, anapanda kwenye, anapandia pandia huku, yani
Na mimi ninashukuru sana. By the way, mimi nimeona kama ni kitu ambacho pia kuna namna ambavyo watu wanatakiwa wajifunze kupitia ndoa hii mpya. By the way, mnapendana sana.
Yeah, sana. And he's like my best friend.
Mnapendana sana.
Sema Abdul mkali.
Mpaka naonea wivu. Ah, mkorofi eh?
Mkali yani hapendi ujinga.
Nimekwambia huyu atanyooka vitu vidogo kidogo kidogo. Sawa?
Kwenye mavazi tu hapo kidogo ndo.
Let's take time, yani tuchukueni tu muda, kuna baadhi ya vitu vitanyooka. Tunajua ukishaoa afu wewe ni mwanaume, kuna sehemu unatakiwa ucheke naye.
Kuna sehemu kidogo unakuwa mwanaume.
Kwa kuna siku nyingine utanibadilikia.
Unamwangalia jicho fulani la kiume kwamba okay, 1 2 3. Kwa hiyo itaenda ile ataanza kuadapt.
Babangu. Babangu.
Mzee mbona unaonekana hata utishi?
Babangu.
Ah, anajua yeye tu, anajua.
Namuita babake. Umemsikia huko Abdul anavyosema?
Atakuwa mbali.
Eti anasema eti sasa hivi ananichekea chekea baadaye nitanyooka. Are you serious? Umemsikia? Hebu njoo kwanza tumsikie baba. We ye baby. He, mambo yameanza saa ngapi?
Ah, no, unajua maisha yanabadilika accordingly. Sawa.
Umemsikia baba anavyosema? Eti anasema huyu atanyooka, mimi nawaambia huyu. Sasa hivi namchekea chekea, lakini huyu atanyooka, anasema kabadilika, kashaanza kubadilika.
Sasa baba kavaa kanzu. Hebu imagine. Wewe umevaa kanzu.
Alafu anaanza ama wigi yangu anaanza kuyasema. Njoo baba, babangu jamani.
Anaogopa kamera.
Yaani akianza tunampigia simu. Sababu pia yeye ni msimamizi wetu wa ndoa.
Una mpango wa kuongeza tattoo yake labda?
Ah, no, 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 no.
No tattoo, no tattoos man, no. No tattoos.
Hiyo hapana Abdulrazak, eh?
Hizi zenyewe zinamkera hizi tattoo. Akiona mguu uko nje hapo nakwambia anakuvuta.
Basi tutakupeleka sehemu ukafute.
Wanaweza kufuta?
Yeah, kabisa.
Yeah, there's some tattoos that I want removed, by the way.
Okay.
Yeah, not even because of my husband here, but I think like sometimes una grow up, unakuwa and some things unaona like, ah, no. Yeah.
Okay. Yes, bwana, tumepata nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na familia mpya ya Rihanna, eh?
Tutaongea. Ariana, baby la jina nani?
Raihana.
Raihana. Raihana.
Raihana, mpaka Diva unasahau jina lako.
I think I'm a post it kwenye Insta, kwenye WhatsApp yangu ipo.
Raihana.
Raihana. It means flowers, roses and whatever, flowers kwa Kiarabu.
Raihana. Of course ni Diva kutoka Wasafi FM na TV.
FM and TV.
By the way, pia tumeona tayari ameshaingia kwenye ndoa, yuko na mumewe kabisa wa ndoa anaitwa Abdulrazaki, ambaye pia tumeweza kupiga nao story, tumeweza kufika nyumbani kwao hapa ambapo wanakaa. Mimi naitwa Roger Mastory, nifuate kwenye IG yangu naitwa Roger Mastory. Behind the camera niko na Kevin Charles.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.